Katika mukaddima ama utangulizi wa kitabu hiki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baada ya kumhimidi Allah na kumtakia swala na salam Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa ni siku nyingine tukiwa ni tuko katika mukaddima ama utangulizi wa kitabu hiki Ash-Sharh al-Mumtaz li Sheikh al-Islam al-Imam al-Mujaddid Abdul Aziz bin Baz. Ni wasfu ambao na amepewa na baadhi, naam, akisherehesha risala au kitabu au matni iitwayo Shurutu Salati wa Arkaniha wa Wajibatiha, taarifu Sheikh al-Islam al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala. Na baada ya kusoma baadhi ya utangulizi, na leo kwa idhini yake tasimamia nubdhatu yasiratun, ni ufupisho, sehemu ya ufupisho mdogo, an hayati al-Imam Mujaddid Ibn Abdul Wahhab rahimahullah, maisha aliyoishi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab wa da'watuhu, na vile vile tutakaa kuizungumzia dawa yake, kule kulingania kwake watu ila tauhidi, waelekee katika tauhidi kwa uchache. Awalan, jambo la kwanza, nasabuhu wa mauliduhu, nasabu yake na sehemu aliyozaliwa, wa rihlatuhu, tutakuja kuona vile vile safari zake, misafara yake ya kielimu, wa nashatuhu, makuzi yake alilmi ya kielimu. Wa Sheikh al-Islam al-Imam al-Mujaddid, naam, amepewa lakabu kwamba ni Sheikh al-Islam, Sheikh wa Uislamu. Al-Imam, imam kwa kiongozi anazingatiwa, mwanachuoni mkubwa. Neno al-Imam anasimamia kwa mwanachuoni mkubwa, na jina lake aliishi Muhammad ibn Abdul Wahhab, mtoto wa Abdul Wahhab ibn Suleiman, na Abdul Wahhab mtoto wa Suleiman ibn Ali at-Tamimi an-Najdi, kwa maana yeye katika kabila Tamim, lakini vile vile kwao ni Najdi al-Hanbali. Madhehebu yake ya kifikihi mashuhur ni Mhambali, anafuata madhhabi Imam Ahmad. Wida fi Uyaina, alizaliwa sehemu moja iitwayo Uyaina mwaka 1115, mwaka 1115. Wanasha biha, akaleleka huko, akakulia hapo. Wahafidha alquran, na akahifadhi kitabu cha Allah Quran kabla al-ashir, kabla ya kutimiza miaka 10 min umrihi. Naam. Wadarasa ala walidihi, alianza kusoma kwa mzazi wake wa kiume, anafundishwa na baba yake, anaanza kuchukua ilmu ndani ya nyumba yake, yani kwa sababu nyumba baba yake akichukua ilmu. Thumma hajja, kisha akafanya ibada ya hija. Wa akhadha an ba'd ulama al-haram al-sharif, akaanza kuchukua ilmu kwa watu ambao wapo haram fi Makka, wanachukua ilmu. Thumma zara al-Madina, kisha akatembelea mji wa Madina, naam, al-Madina an-Nabawiyya. Wa akhadha an ba'd ulamaiha, akachukua baadhi ya ilmu, akachukua ilmu kwa baadhi ya wanachuoni wakati huo. Thumma raja ila al-Ahsa, kisha kaja sehemu inaitwa Ahsa. Wa akhadha an ba'd ulamaiha, akachukua ilmu kwa wale wanachuoni wa sehemu. Thumma raja ila Najd, kisha baada ya hapo akarejea Najdi. Wadaa ila tauhid al-khalis, akaanza kulingania tauhidi, naam, tauhid al-khalis ambayo iko sawa, haina uchafu wa bid'a wala haina virusi vya ushirikina.
Fanafaa Allahu bihi alibada, Allah subhanahu wa ta'ala akanufaisha, kuwanufaisha waja kwa ile ilmu na kwa kule kulingania kwake hii dhidi ya hiyo tauhid. Wa anqadhahum bihi min ashirk, kisha akawaonya wao, akawatoa wao, akawaokoa wao kutokana na wimbi mbaya la ushirikina. Watuufia sana, akafa mwaka 1206 rahimahullah. Thaniyan, nukta ya pili, wasfu wa Sheikh halatu lmuslimina fi jazirati qubaili da'watihi, hali ilivyokawa kwa Waislamu wa jazira, zile sehemu zote zilizungumzia Makka, Madina, hiyo Yaman, zile sehemu Bahrain kiujumla wake ikiitwa jazira. Baadhi ya wasimamia ikiitwa jazira. Sasa anasema tukizungumzia sura ya hapo kwa Makka na Madina kiujumla wake, na hali ya Uislamu wakati huo kabla ya dawa yake, hali ilikuwaje? Ndio asema kana halatul muslimin qubaili da'wati sheikh, hali ya Waislamu kabla ya ulinganiaji wa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, halatan la yardaha mu'minun, ni hali ambayo ilichafuka kiasi ambacho kila mwenye imani, mwenye kupenda dini yake hawezi kuridhia hiyo hali ambayo watu walikuwa wanaishi. Haithu kanat ash-shirku al-akbar, kiasi ambacho ushirikina mkubwa kad intashara, ulienea kiasi kikubwa, fi Najdi khassa, tukizungumzia mji wa Najdi hasa, wa fi ghairiha min biladi almuslimin amma, na katika miji mingine, nchi zingine za Kiislamu, hali ilikuwa ni tete, ushirikina ni mwingi sana. Kipindi cha Sheikh anaanza dawa ya, kabla ya kuanza dawa yake hali ilikuwa ni tete. Laqad kana fi buldani Najdi, ikawa vile vitongoji miji ya Najd, min ashirki al-akbar wal asghar, umeenea ushirikina mkubwa na mdogo. Mallahu bihi alimun, kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi, kwa mambo ni mengi. Haithu adala an-nas ila ibadati al-awliya was-salihin wal-majanin, kiasi ambacho watu waligeukia wakawa ibada zao wanawaomba mawalii masharifu, wanawayaomba makaburi ya watu wema, wal majanin, wasiojielewa wale vichaa, ahyauhum, wale wema wao, wa amwatuhum, na wale waliokufa, ikawa wanawaabudu kiujumla wao, yastaghithuna bihim, wakiomba uokovu kwa hao watu, fi nawazil wal hawadith, katika majanga na matukio mbalimbali, wayastainuna bihim ala qada'i alhajat, na vile vile wakiomba msaada kuwaomba hao watu wema na mawalii, wakiwaomba katika makaburi yao ili watatue shida zao na mahitaji yao, watafriji sharai wal kurbat, na vile vile wakiomba wapate faraja kwa shida na matatizo yaliyowakumba, walkurubat, na yale nasema shida na shida zile shida za kidunia, kiasi ambacho abadul qibaba, wakaabudu wakawanaabudu qubba, makaburi yaliyojengewa, naam, makaburi ambayo nasema hapo mawali, wanayaabudu hayo makaburi, wala ahjara, wakawa wanaabudu mawe, milima, majabali kiujumla wake, wal ashjara. Alikuta kabla ya dawa ya Sheikh watu walikuwa wanaiabudia miti, wanaiomba miti, wal ghiran, na vile vile walikuwa wanaabudia vile vile mapango. Washtahara fi Najd, kiasi ambacho ikawa imeenea haliyo kwa watu wa Najdi, wakaenea vile vile asaharatu, wachawi wakawa ni wengi, walkahana, makuhani, wapiga falaki, waganga wa kienyeji wakawa ni wengi mno, kwa sababu kama sehemu hailinganiwi dawa ya tauhid, waganga wanakithiri, wachawi wanakithiri sehemu hiyo. Sasa kabla dawa ya tauhid, kabla Sheikh alizungumzia wachawi, makuhani, waganga wa kienyeji wakakithiri, wal arrafun, wale ambao wenye kudai kwamba wanajua mambo ya ghaib, mambo yaliyofichikana.
Ni ya jamii katika miongoni mwa jamii za waganga wa kienyeji. Wasualuhum, ikawa wanauliza maswali. Naam, ndio sehemu ya kuuliza kwao maswali sehemu hizo. Watasdiquhum, na vile vile wakiwasadikisha, kiuliza lakini vile vile wakawasadikisha. Wakana an-nas yaksuduna qabra Zaid ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, na vile vile walikuwa wanakusudia kuomba kaburi ya Zaid ibn Khattab radhiyallahu anhu fi qaryati Hubaila. Kuna mji mmoja ulikuwa unaitwa Hubaila katika vile vitongoji vya Najd, kulikuwa na kaburi la Zaid ibn Khattab. Yad'unahu litafriji al-kurabi, wakawa wanajikaribisha ili wapate kupata faraja kwa zile shida ambazo zinawapata katika dunia, wakashfi nawaib, na vile vile kuondoshewa kwa wanaomba ili kuondoshewa wao matatizo, wa qada'il hajat, na vile vile walikuwa wanaomba ili watatulie zile shida zao kabla dawa ya Sheikh. Wakanu yazumuna anna fi qaryatin fi ad-Dir'iyya quburun baadhi as-sahaba, na vile vile wakajidanganya kwamba katika mji wa Dir'iyya kuna makaburi ya baadhi ya masahaba. Faakafu ala ibadatiha, wakakaa wakawa wanaweka matambiko hapo, wanakaa masiku kadhaa hapo, naam, ala ibadatiha, kuyaabudu yale makaburi, tuseme kuyaabudu yale makaburi, naam, ya yale masahaba, wakawa wanafanya hivyo. Wasara ahluha a'zam fi sudurihim min Allah, kiasi ambacho wakati huo kabla dawa ya Sheikh Muhammad bin Wahhab, ikawa mapenzi yao yamezidi zaidi kuwapenda maulia, mawalii na masharifu, kuwapenda zaidi, naam, na waganga wa kienyeji hawa makuhani, kiasi ambacho waliwapenda zaidi, waliyapenda yale makaburi ya masahaba zaidi kuliko vile vile wanavyompenda Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Na hivi ndivyo ilivyo mshirikina siku zote anapoanza kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, kumsikiliza Allah anasema nini na mtume wake anasema nini, huwa mara nyingi mapenzi yake anayahamisha, anapenda waganga zaidi kulikoni Allah subhanahu wa ta'ala. Na hawa watu wa Najdi wakayapenda hayo makaburi, naam, kwa mujibu waliopo katika makaburi zaidi katika vifua vyao kulikoni waliompenda Allah subhanahu wa ta'ala. Khawfan wa rahbatan fataqarrabu ilayhi wa hum yadhunnuna annahum asra'u ila talbiyati hawaijihim min Allah, kiasi ambacho walikuwa wanaogopa zaidi, kuogopa hao mawali hao, kuyaogopa hayo makaburi zaidi zaidi, wakawa kiasi ambacho wanajikaribisha kwenye makaburi zaidi kuliko wanavyojikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hum yadhunnuna annahum asra'u ila talbiyati hawaijihim, na wakidhani kwamba hao ni wepesi kuitikia na kujibia yale mahitaji yao min Allahi ta'ala, kutoka Allah, kuliko Allah subhanahu wa ta'ala. Wakanu yaatuna min Shu'aib Ghubaira, Shu'aib Ghubaira min al-munkar ma la yu'had mithluhu. Kiasi asema hii sehemu Shu'aib Ghubaira kwa munkar ambao kiasi chake hauhusiki, yani kwa maana hawezi watu wakasimamia pakaushiwa sehemu mfano wake. Yazumuna anna fi qabrun Diraru ibn al-Azur, na vile vile sehemu hiyo wakadai kwa maana hiyo Shuaibu Ghubaira kwamba hiyo sehemu kuna kaburi la Dirar ibn al-Azur ambayo ni sahaba, wasema kulikuwa na kaburi. Wadhalika kadhibun mahdhun wa buhtanun, na usahili kwa maana ni uongo wa wazi, tena uongo ambao kiusahili wako hoja zake za kuvunja ni nyingi, ambapo uongo wa wazi kabisa. Mathalahu lahum Iblis, bali sheitani akawafananizia wao sura hiyo. Ibilisi akawafananizia kwamba kana kwamba kaburi ya Dirar bin Azur wa fi asfal ad-Dir'iyya, na chini ya ule mji, kwa maana kijiji kilichokaribia chini ya Dir'iyya, Gharu, kulikuwa na vile vile pango. Hiyo haya tunazungumzia Najdi na vile vitongoji vyake, na chini ya Dir'ia nyumba sasa kulikuwa sasa na sehemu ambayo kuna ghar, kulikuwa na pango. Kanu yursiluna ilayhi lahma walkhubza, walikuwa wanatupia humo maandazi, kwa sababu khubzi kwa lugha ya Kiarabu ni jamii yote ya ngano. Kwa hiyo wakawa wanatupia kwenye lile pango nyama, makilo ya nyama wanatupia humo, na wengine mbuzi wanatupia wazima wazima na kadhalika. Lakini vile vile walikuwa wanaandaa vyakula vingi vya ngano, kama chapati, maandazi, wanatupia kwenye lile pango. Walikuwa wanaishi hivi. Wayabhathuna bisunufi alhadaya, na hivyo wanatupia zawadi mbalimbali watoto, kama mfano wako, maana hizi halawiyati hizi nini, pia kama watoto tupa pipi vitu gani, zawadi zinatupiwa kwenye lile pango. Wakana indahum rajulun min alawliya, ndani ya pango vile vile kulikuwa na jamaa mmoja wanasema katika mawalii, fi zamihim, katika kujidanganya kwao, katika uongo wao, ismuhu Taju, walikuwa wanamuita jina lake ni Taj, ambaye alikuwa anakaa kwenye ule mlima, sasa kwenye lile pango. Saraku fi sabila tawaghit, wakawa wanapita wanafanya mambo ya kitawaghut, kwa maana wanaabudia matawaghut. Fasarafu ilayhi nudhur, ikawa nadhiri zao hawafanyi kwa ajili ya Allah, ikawa na apilia wao wanawekea nadhiri kwa yule Taj, kwa lile pango, lile pango. Watawajjahu ilayhi, ikawa wanaelekea kwa yule mtu Taj, bidua, wakimuomba. Wa'taqadu fihi an-naf'a wad-darra, na vile vile wakaitakidi kwamba yule Taj ndio ambaye analeta manufaa, ukimuomba na kukupa manufaa, ukitaka mambo ya manufaa na kukupa manufaa, kama kujikinga na shari na madhara, yeye ukimuomba anakinga madhara. Sifa hizi zote ni sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, wakahamishia kwa huyu Taj. Wantashara shirk fi alharamain alsharifain, kiasi ambacho ushirikina uko umekithiri Makka na Madina kipindi hicho, wa fi Taif, na katika mji wa Taif, wa Jidda na Jidda, wa Misra na mji wa Misri, wa Yaman na vile vile mji wa Yaman. Fakaifa ya'mal Muhammad Abdul Wahhab, naam, fi izalati hadhihi al-'adhaib, njia gani aliifanya Sheikh Muhammad? Na hapo kwa kila dai, naam, kila dai na kila mwanafunzi na kila muumini inambidi atege sikio lake ipasavyo ili ajue njia aliyotumia. Angalia jinsi jamii ilivyokawa, yaani watu waambii chochote, mapenzi yao, matekelezo yao, ibada zao wakahamishia kwenye makaburi na kuwaomba mawalii, wakahamishia kwenye mapango, ikawa jambo la ibada wao hamna sura yake, shirki imeenea. Kitu gani ambacho Sheikh Muhammad alikifanya? Jambo muhimu sana zidi ya kuondoa haya makubwa ambayo yaliyotapakaa katika miji na vijiji na vitongoji. Wama huwa mawqifu alhakim litaghyiri, na ni njia ipi na msimamo upi ambao aliutumia ambao wenye hikma, litaghyiri hadhihi shirkiyat wal khurafat, kuondosha huu ushirikina uliotapakaa na ukhurafi uliotapakaa. Njia gani alitumia? Kuja kuona. Thalithan, jambo la tatu, khutuwatuhu alhakima fi islahi lummati wa tabdidi dhalam. Jambo la tatu, hatua alizotumia, naam, hatua za kiufanisi alizotumia fi islahi lumma, kuweka umma utengamae katika ukae katika hali ya usawa, wakae umma ukae katika tauhid, wa tabdili dhalam, na njia ambazo alitumia kuondosha kiza kinene cha shirki, wa ibtali shirki, na kubatilisha ushirikina katika vifua vyao, kwenye maneno yao na maisha yao kiujumla. Wa nashri tauhid alkhalis lillahi ta'ala, akaeleza tauhid kwa ikhlas kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dai, sheikh, talib alilmi amehitajia kusimamia tauhid, inabidi aisambaze kwa ikhlas. Ndio jambo muhimu sana, ikhlas. Kwa hiyo sheikh akasimamia kufanya hayo.
Indama raa Sheikh hadhihi almunkarat, alipoona Sheikh munkar ulikuwa ni mwingi sana, alima annahu la yuziluha illa quwwatan azima. Umakini zaidi hapo, akaona njia ya kuondosha huo munkar ulioenea inahitajika nguvu kubwa mno, wa ilmun mabniyun, na tena inahitajika elimu iliyojengeka ala fahmi alkitabi was sunna, elimu iliyojengeka kufahamu Qur'ani ipasavyo na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ipasavyo, ala fahmi nabii sallallahu alaihi wasallam, tena isimamiwe hiyo dawa kwa ufahamu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi, na masahaba zake. Dawa isimamie hapo, ndio unasikia kwa kutaja na vile vile ufahamu wa wema waliotangulia, ndio hayo sasa makusudio. Kwa hiyo kuondoa katika ufahamu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kuendesha hayo mambo na masahaba zake alkiram. Wa inda dhalika amila khutuwat alhakimata alatiya, Sheikh akaanza kufanya mambo ya kiufanisi yenye kubeba hikma, naam, yenye kubeba hikma na busara ya juu kuweza kutatua tatizo kubwa ambalo limekumba, naam, tunasema dunia. Si akaa chini, na hivi ndivyo dai inabidi atulize akili yake kuangalia sehemu anayoishi na mazingira yake, kwa kuangalia Qur'an na Sunna, lakini vile vile kuangalia Mtume kwa njia aliyotumia, na vile vile kuangalia masahaba walitumia njia gani. Kwa hiyo wanasema bila kuangalia Qur'an, dai lazima awe anafuata Qur'an, afuata sunna za Mtume kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Sheikh rahimahullah, jambo la kwanza, inayatuhu bitauhid wa tatbiquhu, nguvu yake kubwa kuelekeza katika tauhid, fundisha sana tauhidi sana, wa tatbiquhu, na kuifanyia kazi hiyo tauhid. Nguvu kubwa alitoa katika tauhid, lakini vile vile akaifanyia kazi ya tauhid. Min a'zami khutuwat alhakima, katika miongoni mwa hatua kubwa ambazo zimebeba hikma na busara, annahu badaa yataallam, akaanza yataallamu tauhid. Alipoona kwamba hadi imechafuka zaidi, akaona mimi nianze kusoma. So amasa yataallam, akaanza kusoma, kujifundisha dini. Sio kama kusoma, aongeza ile kasi. Badaa yataallamu tauhid biadillatihi min alkitabi wa sunna, kaanza kusoma tauhid kwa dalili zake min alkitabi wa sunna, kwa kuegemezea Qur'an na sunna. Wa talaba alilm annafi, na vile vile akaanza kuitafuta ilmu. Wa talaba alilma annafi'a, kutafuta ilmu sawa ile, liannahu silah, kwa sababu alfattak, kwa sababu elimu ya dini ndio silaha kubwa bihadhi shirikiyat, ya kukatakata na kuuaua ushirikina ni ilmu. Hakuna watu wakatumia ubabe tu, kwa maana wakaenda kwenye mji ambao umekitirika ushirikina, wakatakata watu ulizi zao na vile vile wakavunja vunja maya makaburi, ikaishia hivi, hamjaondoa bado. Kwa sababu kwenye vifua vyao kuna vitu hivi, inabidi sasa dawa tauhidi ingie isafishe kwenye vifua vyao, mioyo yao. Subhanallah. Kwa hiyo akajua hapa ni jambo mzima la ilmu, kwa sababu ilmu alfattaku bihadhi shirkiyat ni kitu ambacho kitakuja kuvunja vunja ushirikina. Thania, jambo la pili, baada bidawatihi fi ashiratihi baada an tasallah. Sheikh, jambo la pili akaanza kulingania, naam, akaanza dawa yake fi ashiratihi, akaanza kwa ndugu zake. Baada ya kuchukua taaluma ya elimu, akaanza kwanza familia yake, ukoo wake, kuelimisha katika jambo mzima la tauhidi, waache ushirikina, waelekee tauhid. Baada an tasallaha bisilahi alilmi an-nas, baada ya kuchukua silaha kubwa mzito, silaha yenyewe ya kielimu. Dai Sheikh lazima awe na silaha mzito, silaha ya ilmu wa maarifa, lakini vile vile wa maarifati ahwali nnas, na akajua na akabeba kitu kizito kwamba kujua hali za watu, kujua hali za watu.
Badaa bidawati fi ashiratihi fi baldati al-Uyaina, akaanza dawa yake kwenye mji ambao alizaliwa Uyaina. Wawasala talab al-ilm, kwa maana akaendeleza jambo la taaluma kiasi ambacho Sheikh warahala fi talabi, akaanza safari, misafara kutafuta ilmu. Thumma raja ila Huraimala, akarudi kwenye kabla ya Uyaina hapa nyuma kulikuwa na sehemu inaitwa Huraimala. Alivyorudi kutoka masomoni sasa akawepo sehemu hiyo. Kadhalika wallahu a'lam, wanasema ni mwaka wa 1400, nani mwaka 1140, mwaka 1140 akarejea maeneo Huraimala, akaipo hapo. Na wanasema kwa sababu gani iwe hivyo? Kwa sababu wanasema lianna walidahu intakala ilaiha, kwa sababu alihamia huko mwaka 1139 alitoka maeneo, alitoka Uyaina akahamia Huraimala. Kwa hiyo Sheikh alipotoka masomoni kwa miaka tafuta ilmu akakita pale, wa akhadha yasluku tariqa alhikma, akawa anatumia njia ya ilmu, analazimisha ilmu kwa njia ya hikma, fi izalati shirkiyat, katika mapambano ya kuondoa ushirikina uliokita fil aqwali wal af'al, ushirikina uliokita kimatamshi, ushirikina uliokita kivitendo. Watuufia waliduhu sana, na vile vile akafa mzazi wake mwaka 1153. Fahajara bidawa wazdada nashatu, kiasi ambacho fajahara, akawa anatangaza wazi dawa ya Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wema. Wazdada nashatu, kiasi ambacho nashatu yake, uchangamfu wa dawa ukawa umechangamka mno, watu wameitikia sasa, wanaitikia wakaitikia wakaitikia. Wajalasa litadris, Sheikh akaanza kukaa na kuanza kufundisha. Walifada wataqriri alaqida, akakaa akawa anatoa faida katika masala ya itikadi, vile vile akaweka wazi masala ya kiitikadi, akasimika katika mioyo ya watu jambo mzima la itikadi, aqida. Wa tathbitiha fi nufusi ahli fi ahli Huraimala, akawa anakithirisha, kwa maana anazidi kuzamisha, naam, kuzamisha, naam, sehemu ya tauhidi katika vifua vyao kwa watu wa Huraimala. Wanashara sharai alislam, akaeneza sheria mbalimbali, akawa anasambaza, anaeneza sheria za Kiislamu. Naam, wakataba ulama wal umara, akaanza kuandika barua kuwapelekea viongozi, naam, na wanachuoni. Naam, wakathura tulabu, kwa hali hiyo ikachangia ikasababisha, kwa maana akawa na wanafunzi wengi Sheikh. Walakinahu lam yajid quwwata sultan lida'ami da'wati at-tauhid, lakini Sheikh akaangalia kwamba pamoja na hivyo ana nguvu ya watu wengi, tulabu wengi, akaangalia kwamba nguvu ya kiserikali ya utawala hana, nguvu ya utawala muhimu sana wala nguvu ya utawala hana. Fasalaka tariqa alhikma lilbahth an dhalik, akawatumia njia yenye hikma kwa mujibu wa dalili kupekua na kupata jambo hilo, akimwomba Allah na huko akitafuta sababu za binadamu kuwaweka karibu watawala, wasikilize dawa, waelewe dawa inasema nini, tauhid ni kitu gani. Sababu kumbukeni kwamba yote hii ni tarehe ambayo tunaizungumzia kwa upande, lakini wewe kuizungumzia kwa upande mwingine. Akitoka mji kwenda mji mwingine anafanya visanga, atoka mji kwenda mji mwingine anafanya visanga, imradi kwa maana lile alionalo asifikishe katika jamii, kwa kujua kwamba aendapo atawepo huyu, atakaa huyu, kita ataathiri zaidi kwa hiyo ilmu. Kwa hiyo kwa mfano vitibu yatoka hapa na pale, hivyo hivyo. Nukta ya tatu, kwa maana bahthu, kule kutafuta kwake njia sahihi, andami quwwati da'wati bisultan, kuegemeza nguvu ya dawa kwa viongozi waisikie waielewe. Indama jarraba sheikh ahl Huraimala, kwa sababu anasema alipojaribu, alifanya research kwa watu Huraimala, walam yara hunaka man yaqtali usul ashirkiyat, hakuona njia ya kuma, hakupata wale watu ambao wanang'oa ile shirki katika upande wa utawala.
Wala min man yahmi ad-da'iyata wad-da'wata hatta tanjah, na wala hakupata mtu ambaye katika viongozi wa serikali ambaye aliweza kusimamia na kuilinda, kuwalinda walinganiaji na wala kuilingania kuihami dawa akiwa Huraimala kiasi ambacho dawa ipate tija, hakupata hiyo nguvu. Wala yumkin an yusliha hadhihi almujtamaat ashirkiya illa maawila tahdimuha. Akajua kwamba hakuna njia za kutumia sururu. Sururu ni kile kifaa ambacho unapigia chini kwenye mwamba, kama jamii, kama shoka, lakini na sehemu ina ncha huku na kule, inaitwa sururu Kiswahili, ikawa anapigiza. Kwa hiyo akasema hakuna njia ya kuweza kung'oa shirki isipokuwa tupate sururu ambayo itachimbua ushirikina tupilia mbali, tahdimuha, ambayo itabomoa bomoa ushirikina katika sura yake, wa aidi sulta, na vile vile inahitajika kwa maana nguvu na ya utawala, takliuha, kwamba hakuna njia isipokuwa nguvu ya utawala bidi ing'oe, kwa sababu katika mji au nchi, kwa maana nilipokuja kwamba kauli ya Sheikh anasema kwa maana makaburi yasijengewe. Hii ni kauli imeishia hapo, na inawezekana jamii yote tukubaliana, lakini utawala bado hujaamrisha, isipokuwa ni zile ambazo sehemu kwamba mtu binafsi ukoo na sehemu yao na zikiana, lakini sehemu za kijamii zile ambazo watu mbalimbali kusanywa hapo, watu viongozi wasije jambo mzikiwa hapo, uweze ukaingia wewe raia ukavunja mpaka uongozi uingie. Tunasema akaona hakuna njia isipokuwa kutumia sehemu hiyo, lianna Allah, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala, lianna Allah yanzi'u bisultan ma la yanzi'u bilquran, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anaondoa matatizo, anaondoa maasi na maovu zaidi kupitia viongozi kulikoni Qur'ani inavyoondoa, inakemea watu maovu. Yaani Qur'ani uondoaji wake, ukemeaji wake wa maovu ni mdogo kulikoni kiongozi aliyokamatana Qur'ani, kulikoni kiongozi aliyokamatana Qur'ani kuondosha kwake maovu ni sehemu kubwa. Allah amejalia hivi. Haya maneno ya Uthman takuja kuelezea. Kwa hiyo Sheikh akaona kwamba kiyoyote kwamba dawa ili inawili lazima nikae Bennett na hawa watawala hawa kuwalingania. Wenda katika watu patikana watatu wanne, dawa inaenda inasukuma, inaenda mbele sana kuliko kujifungamanisha msikitini peke yako hivyo na vile, tuhuma zinapelekwa kule, mambo hayajulikani, akajikita kule. Kwa hiyo Sheikh akaona sehemu kubwa ni hivi. Walidhalika kharaja Sheikh akatoka Huraimala ila al-Uyaina, akaambia Uyaina kule, kwa maana alimtangazia masala kumuua, kwa sababu alikosa company, akimbilia Uyaina ambayo ni kwasa kwao. Tumeona kwa maana mzazi wake alihama kutoka Uyaina akahamia Huraimala, leo Sheikh alitoka masomoni akahamia pale, alipoona hali tete akatoka paka ya Uyaina sasa, ambayo ni alizaliwa pale. Basi wanazala ala amiri al-Uyaina fa akrama, akateremka kwa kiongozi mtawala wa Uyaina akamkirimu kiongozi, akamkirimu Sheikh. Wa arada alayhi Sheikh da'wata at-tauhid faqabilaha, akamwegemezea dawa ya tauhid, wacha ushirikina na kadha na kadha. Sheikh yule kiongozi akakubali na akamkirimu. Wa nasara Sheikh, akamnusuru Sheikh wa da'watahu, na dawa yako kwa watu muhammad, watu wasifanyie ubaya huyo, acheni aseme, acheni azungumze, Sheikh zungumza. Allahu akbar, hikma kubwa kabisa. Sheikh akaanza kuzungumza tauhid, anahamiwa sasa hapa. Wa alzama al-khassa wal-am, kwa sababu jambo hilo akalazimu kwa maana imtithal amri Allah, akalazimu kwamba kwa watu maalum na vile vile kwa watu kiujumla wajiambatanishe na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'ala na sheikh da'wata, sheikh akaanza kutangaza dawa yake. Wa hadama alqibab hala alqubur, ukawa kawaida dawa ikakita tauhid, ikawa jamii wenyewe wanakamata hizo sururu, wanakamata nyundo, kisha wanabomoa makaburi wenyewe. Sio uchukue tu wahuni, vunja hapa vunja, hapana.
Dawa itaka chini tauhid wenyewe, nyundo beba, bomoa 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 kaburi. Waqata al-ashjar, wakaanza kukata miti ambayo walikuwa wanaomba kuiomba mvua katika ukame ukiingia, wanaiomba ile miti, wakaanza kuikata wenyewe. Wakasara al-ahjar, yale mawe yale mapango vunja vunja, ili mradi kusibakie vile watu wakodi tena kule, wakaona vunja wenyewe. Allati yaqsiduha an-nas bil ibada, sehemu ambazo walikuwa wanakusudia ibada, vunja vunja zile. Walam yubqa shajar, hakubakishwa mti ulikuwa unaabudiwa, wala hajaru, wala jiwe jabali lilikuwa linaabudiwa, vunjwa vunjwa, wala qubbatun, wala alikuachwa vile vile kuba, sehemu iliyojengewa ala qabri, kuba ambayo imejengewa juu ya kaburi, wakaacha hivi vunja vunja. Wala wathanun yu'bad, wala hakuacha kitu chochote ambacho sanamu yenye kuabudiwa au kitu kisichoeleweka chenye kuabudiwa. Fil biladi allati tahta hukmu Uthman ibn Ma'mar, chini ya utawala katika mji ambao chini ya utawala wa Uthman ibn Ma'mar. Ndio tumzia kwa Uyaina na zile sehemu ambazo yeye anatawala huyo kiongozi. Uqimat haddu zina, ikaanza kusimamishwa hadi ya zina. Anayozini na asiooa anapigwa mijeledi 100 na anahamishwa ile sehemu aliyopo, anapelekwa huko katika usimamizi wa serikali ya kinchi, atakaa mwaka mzima. Na alioa au aliolewa anapigwa mawe mpaka anakufa, au alionja kuoa au alionja kuolewa, akikamatwa na zina anapigwa mawe mpaka anakufa. Ikasimamishwa hadi hii, ikasimamishwa katika jamii. Wenyewe raia wanakiri tauhidi imekita, hakuna kusumbuana mambo ya swala, mwenyewe anakamata mjaga anakimbia. Wanasema ni mji ambao ulikuwa kwa maana watu wake dawa ilivyokaa, Allah alivyobariki dawa, ikafika stage watu walikuwa waswali jamaa, watu wanakhalifu swala, dawa ikakita, tauhidi ikakita, ikawa wanahudhuria jamaa kama ilivyokuwa Kivule, kwa maana dawa ikite, alafu Allahu akbar, Allahu akbar, subuhi hiyo as-salatu khairun minan nawm, afu kute watu wa Kivule wote wanajaa msikitini, wasemaje? Raha iliyoje! Sasa hiyo miji yote kwamba ilikita, ikipigwa adhana, watu funga maduka yao, wakulima wacha wakulima, watu wanaingia naye. Subhanallah. Dawa Sheikh. Kwa hivyo hadi za zina zasema wa alat kalimatul haq, kalima neno la haki likawa liko juu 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 kabisa. Subhanallah. Thumma, kisha baada ya hapo, thumma inna Uthman takhalla, kisha Uthman ibn Ma'mar, huyu mtawala ambaye alimpokea Sheikh Uyaina, takhalla min nusrati Sheikh, akaacha sema Sheikh, mimi sina sikunusuru tena, sinusuru, yani sikunusuru tena. Kwa nini? Nakumbuka maneno ya Sheikh Muhammad Aman al-Jami rahimahullah, anasema sababu walikuja watu, naam, wakawambia wewe kadha na kadha kadha kadha, huyu mbaya kadha, wakamtisha mtisha nini, wewe ndio unampokea wewe kadha kadha damu. Akaingiwa na uoga kwamba Sheikh, mimi sasa bora wame, kwa sababu alikusudia naye watu wamuue kundi hama. Tunasema Sheikh akaacha huyu nani Uthman ibn Ma'mar akaacha kumtetea an nusrati Sheikh, nusuru Sheikh bi amri min amiri ahsa, kwa vitisho vikali kwa kiongozi juu Ahsa, akamamrisha huyu kiongozi wa Uyaina asimhami Sheikh Muhammad. Lakini Uthman ibn Ma'mar kiongozi wake alikuwa anampenda Sheikh, fahajara al-Sheikh ila Dir'iyya, ndipo akahamia sehemu moja kwenye mji wa Dir'iyya, wa arada da'watahu ala Muhammad ibn Saud, akaelekeza dawa yake kwa Muhammad Saudi mtawala, bwana dawa yangu ni kadha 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 kadha. Farahaba bihi wa qabila da'watahu, akaegemeza dawa. Sheikh akamkabisha, hamna shida, akakubali dawa yake na wakafungamiana mikataba. Ndio huyu unaosema Muhammad Saud. Neno as-Saudia imetokana, wanasibisha na neno la ujamaa mtawala as-Saudia, Muhammad bin Saud.
Muhammad ibn Saud alipokuja Sheikh aliokaa akaikiana mikataba. Kuna baadhi ya mikataba habari ndefu, lakini kuna mikataba baadhi Sheikh alikataa, lakini baadaye wakafikiana katika hayo, kama huyu asimamie huku katika masuala ya dini Sheikh, na yule asimamie katika masala ya utawala, na ndio mpaka imefikia sasa kwamba As-Saudia mikataba ipo zaidi ya Ali Sheikh na Ali Saudi. Naam. Kwa hiyo kiasi ambacho ikaendelea hiyo bi amir min amir al-Ahsa wa hajara Sheikh ila ad-Dir'i, kalingania dawa yule akukubali kiongozi wa ad-Dir'iyya katika mji, wastaadda binasrihi wama yadu ilayhi, akaanza kusimamia kujiandaa sehemu kubwa katika kumnusuru, wama yadu ilayhi, na vivishe kiongozi akasimama kutetea kile ambacho analingania Sheikh. Wadhalika sana ni kwa mwaka 1158. Nukta ya nne ni gharsu tauhidi fi qulubi nnas wa tashihu aqidatu wa tashih aqidatuhum au aqidatihim. Gharsu tauhid, kupandikiza tauhidi fi qulubi nnas, katika kazi alikuwa anafanya Sheikh katika vifua vya watu, wa tashihu aqidatihim, na kusahihisha zile itikadi zao zilikuwa mbovu kuzifanya ziwe mzuri. Baada an haqqaqa al-Sheikh, baada ya kuhakiki Sheikh amaniyatahu, baada ya kuhakiki kwamba Sheikh amekita, yupo katika amani, ana haki, ana uhuru kusema chochote, kulingania chochote. Alipata uhuru huo, Sheikh akasimika katika jambo la kusafisha, kuwekeza tauhid katika vifua vya watu, himma kweli kweli, himma kweli kweli. Al-azima min wujudin, naam, yote min wujudi ma yad'amuhu min quwwati sultan wa wujudi al-a'wan. Alipoona kwamba amepata mwenye kumwegemezea, amepata katika uegemezaji, katika nguvu za kiutawala, lakini vile vile amepata nguvu kubwa katika wale wafuasi wengi. Liqauli amiri al-mu'minin Uthman radhiyallahu anhu, akatumia kauli ya Uthman kufanya hivyo. Kuna baadhi ya watu kusema ukienda masala ukalingania watawala kwa wanaswali swala tano, ukaona swali unaingia msikitini kwako wanaswali, wasema huyu itakuwa mpelelezi huyu sheikh la kiserikali huyo. Hapana, huo ni uchache ufahamu, na kauli dhania hivyo ni uchache wa elimu, haiko hivyo. Naam. Kwa hiyo akatumia kauli ya Uthman ibn Affan, alitumia maneno akasema hivi: inna Allaha yanzi'u bisultani ma la yanzi'u bilqur'ani. Aka Allah subhanahu wa ta'ala uzuia, Allah subhanahu wa ta'ala hutumia kuzuia maovu na mabaya na matukio mabaya kupitia kwa viongozi zaidi kulikoni Qur'ani yenyewe kama yenyewe. Biwujudi wahda, kwa sababu anasema Qur'ani biwujudi al-Qur'ani wahda, kupatikana Qur'ani peke yake, hiyo ni sawa, ni kalamu, kwa maana peke yake kama peke yake haifanyi. Qur'ani inasema acha uzinifu, acha wizi, acha riba, ni maneno. Hayo ni maneno. Kuna baadhi ya watu hawayaelewi maneno. Kwa hiyo biduni as-sultan, kukosekana kiongozi, ikabaki Qur'an kama Qur'an la yakfi, haitoshelezi. Hayo maneno ya Sheikh Fauzan hafidhahullah, anasema Qur'an inaona Qur'an ikakaa peke yake, Qur'an kama Qur'an haitoshi, la yakfi bidafi, kwa kuzuia madhara mengi yanayofanyika. Jambazi kumwambia muogope Allah usiue, mzinifu kumwambia acha zina, usizini wewe, mwizi acha kuiba wewe, mchukua riba usichukue riba. Lakini unaonaje kwa anapokuwa mtawala anaifuata Qur'an, aliozini alioa anapigwa mawe mpaka anakufa. Kuna watu wengine hawaelewi maneno na saa hawaelewi. Kwa hiyo Allah subhanahu akaleta adhabu kwa maana kupitia watawala. Anayozini anapigwa mawe anakufa. Alioa wazinifu wengine wanarudi nyuma.
Kuna wengine maneno hawaelewi nasaha, kwa wale wanaonyesha kwamba wanaelewa nasaha ni wachache zaidi, isipokuwa kibano na kipigo wengi ndio wanakielewa sawa sana. Kwa hiyo kutumia hiyo sasa, Allah subhanahu alitumia ipi? Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, laqad arsalna bilbayinati wa anzalna ma'ahum alkitaba walmizan liyaquma an-nasu naam bilqist, na kwa hakika tumeteremsha ubainifu albayinat, kwa maana ushahidi na zile alama za wazi zenye kufahamisha ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukweli tumebainisha hivi. Kwa hakika tumebainisha, hakika tumeteremsha ubainifu na alama na ushahidi mbalimbali. Wa anzalna ma'ahum alkitaba, na tukateremsha Qur'an kitabu, na yote kitabu zama zote zile, kipindi cha Musa Taurat, cha Isa Injili, zikateremshwa hiyo vitabu ambayo ndani yake kuna ilmu, watu wanasikia, watu wanafanya kadha. Wal mizana, na tukasimamisha vile vile katika nukta, tukateremsha vile vile jambo la almizan, uadilifu. Kukapatikana watu waadilifu, nasema hiki ni sio sawa, kiuadilifu sio sawa, kiakili huwezi kumuua huyu kwa sababu ya dini yake, ametafuta kwa nguvu yake hivyo. Allah anasema liyaquma an-nasu bilqist, ili watu wakae wasimame katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia, Allah ameteremsha hivyo vyote, ubainifu, alama za wazi, Qur'an, vitabu vitoka kwake na mizani na uadilifu, ili watu wakae katika uadilifu zaidi. Sasa hapa ndipo inaonekana kwamba ndio ile nasaha, ndio maneno ya Uthman radhiallahu anhu, aka Allah subhanahu uzuia shari na matatizo na madhara mbalimbali viongozi watawala zaidi kulikoni Qur'an inavyozuia madhara na matatizo zaidi. Aya hii kipande hiko hapo imezungumza masala ya ilmu na kadha, kisha Allah akaendelea akasema, wa anzalna alhadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u linnas, na tukateremsha chuma. Kule maneno tu kwamba albayinat, alkitab, almizan ni maneno, na hapa inaonekana kwa maana kwenye maneno na nasaha wenye kuzifahamu ni wachache, lakini wengi ni kuzikashi. Wewe bwana sasa pote pote ulienda ukarudi, kwa hiyo maneno, lakini unapokuja upanga inaeleweka zaidi. Ndio anasema Allah, wa anzalna alhadida fi, tukateremsha zile chuma kwa watu, tukateremsha chuma ndani yake, ba'sun shadid wa manafi, kuna sehemu kubwa na vile vile kuna manufaa kwa watu kiujumla wake. Na lengo ni nini? Kwa sababu katika hiyo chuma kutengeneza silaha kali kubwa kabisa za kujilinda, mikuki na mishale, watatengeneza mapanga, wataweka mishale tena, wa manafiu linnas, kupatikana manufaa mengi kwa watu. Waliya'lama Allahu man yansuruhu wa rusulahu bilghaib, na anafahamu Allah subhanahu wa ta'ala yule ambaye atakayenusuru. Allah anamjua yule ambaye atakayenusuru wale mitume wake bilghaib, man yansuruhu wa rusulahu bilghaib, wale ambao tanusuru kumnusuru kutunusuru au mitume bilghaib. Naam, inna Allaha kwa ghaib aka Allah subhanahu wa ta'ala qawiyyun aziz. Angalia huko mwanzo umezungumza yote kuthibitisha nini? Hiyo ni hikma. Akisema hakika Allah ni mwenye nguvu na mshindi asiyoshindwa na mambo. Wanachuoni wanasema haya maneno ya Uthmani sio mabaya, ni maneno ya kweli. Haya maneno ya Uthmani ni maneno ya kweli. Naam. Kwa nini? Kwa sababu annasu, kwa sababu watu wamegawanyika kismaini, grupu mbili. Watu wamegawanyika grupu mbili. Kuna wale ambao hainufaishi wao nasaha chochote, na kismu cha pili hawakubali. Ya kwanza hainufaishi, Alafu kuna wa pili ni wachache inanufaisha nasaha. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala kazungumza katika Qur'ani, walakum fil qisas hayatun ya ulil albab, na nyinyi katika hivi visasi hivi kuna uhai, enyi watu wenye akili. Maana yake nini? Maana yake hivi, ukiua na wewe unauliwa. Kwenye mji ambao watu wanauana, ukiua na wewe unauliwa. Hayo nasemaje? Jambazi, kwa maana kamatwa jambazi ameuliwa wa kwanza. Umefanyika tukio lingine la kijambazi mfano wake, na amekamatwa mfano kile ameuliwa. Hivyo nataka uniambie vifo itakuwa vingi au kupungua? Jawabu lake ni kupungua. Ndio maana Allah akasema walakum fil qisasi hayatu, na nyinyi katika kufanya kisasi hivi kuna uhai, kuna nafsi nyingi zitaishi vizuri, kwa sababu mtu akifanya uhalifu mmoja mwenye anastahili kuuliwa anauliwa. Akiuliwa wale wengine wanapata habari, wanaacha, wanarudisha silaha zao, wanaacha kuua. Ndio maana Sheikh, usiangalie aya, na kwa sababu hiyo sasa kutumia jambo mzima la nguvu na anavyostahiki litukawama ashurur, hali hii itasimamia kwa maana kuuliwa zile shari mbalimbali, kwa sababu wale wazinifu wanaovuka mipaka kwenda kufanya zina kwenda kadha, anapouliwa mzinifu mmoja anashuhudia, anapigwa vijimawe vidogo vidogo mpaka anakufa, watu wana umati unashuhudia. Wazinifu wakasema ah, nisifanye. Akakamatwa mtu anastahili kuuliwa, anauliwa mbele ya watu wanaona, ah, ujasiri wa kusema mimi nitafanya, anakuwa mimi sifanye, amekufa vibaya vile, sifanye. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameleta kwa wenye akili unafahamu jambo la kisasi linafahamika. Sheikh akaona njia nyepesi zaidi, wantashara al-adl, na sababu ambayo Sheikh alifanya kwa uadilifu kaenea, sababu ya kuchanganya utawala wa kinchi na vile vile ulama. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala asema mtiini Allah na mtiini Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ulil amri minkum, na wale watawala miongoni mwenu, watawala kwenu, ikiwemo viongozi watawala hao na vile vile viongozi wa nchi na vile vile viongozi kwa maana wanachuoni. Wanaposhikamana wanachuoni na hao viongozi wakaizungumzia, wakawa wanasaidiana katika jambo la dawa, dawa inakuwa iko juu sana. Inapokuja amri pombe, mtawala anasema hatuhitaji kuchukua mikataba ya pombe, zuia. Mtawala hakuna saini. Lakini wewe kama wewe utavunja bia kreti 5 za kivule, utaacha mamilioni za kreti zilizoingia, kwa sababu sio kazi yako. Tunazungumzia watawala. Atakataza hiyo mikataba, atawakataa, itakuwa dawa imeenda mbele zaidi. Kama kushiana na haya maneno, insha Allah tutaendelea na tutasimamia hapa kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tutaendelea tafi bihadha la'alla fi hadha kifaya. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.